Leo ni sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimefanya maandamano katika mkoa wa Manyara. Maandamano haya yameongozwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu kwa upande wa bara. Lakini miongoni mwa vitu vya kushangaza kiasi katika maandamano haya ni jamaa huyu ambaye unamtazama hapo. Jamaa huyu ameandamana na kondoo wake. Imekuwaje? Imekuwa vipi? Kondoo huyu ni kondoo wa aina gani? Kwa sababu tunaambiwa kondoo huyu ni kondoo ambaye anakula vyakula vya kawaida, lakini pia ni kondoo wa maajabu kwa sababu ni kondoo ambaye ana sura mbili. Ni sura gani? Karibu sana, tunakwenda sako kwa bako kuzungumza na mwenye kondoo mwenyewe atuambie ni kondoo wa aina gani na anafanya mambo gani. Karibu sana popote pale ulipo.
Mimi naitwa Shaha Mariri, natoka Maisaka B, ni mkazi wa Babati mjini. Kondoo kuja naye huku imekuwa kama bahati mbaya, kwa sababu niliwafunga wote watatu, lakini akakata kamba. Nafika pale kona Mrara nikamuona kafika hapa nyuma yangu. Sasa nikaona kwa sababu nilishakusudia kwenda kwenye maandamano, kumrudisha zachelewa. Kwa hiyo ikabidi niendelee na safari yake ya kuja naye. Kwa hiyo tumeanza mwanzo wa maandamano mpaka mwisho wa maandamano.
Huyu ni kondoo wa aina gani?
Huyu kondoo ana sura mbili. Sura ya kwanza ni kondoo kama mnyama kama anavyoonekana, na hiyo ndio imeleta. Lakini maandamano haya nimekuja pia kuwasilisha. Mimi nataka katiba, lakini na ile katiba wa binadamu wanataka wanasahau haki za wanyama. Kwa mfano, mama yake alikufa kwa sababu daktari alitaka shilingi 30,000 ya kumzalisha mama yake ya kondoo.
Mamake kondoo.
Sikuwa nayo. Ikabidi niingie gharama kumhudumia huyu kondoo. Anakunywa maziwa toka amezaliwa mpaka leo. Siku ya kwanza, ya pili na ya tatu nilimpa uji. Siku ya nne na kuendelea mpaka leo anakunywa maziwa kwa sababu ameshazoea.
Umesema kondoo huyu ana sura.
Hiyo ni fezi ya kwanza kama mnyama. Fezi ya pili huyu anatumia kwenye tiba. Mimi ni mtaalamu wa tiba asili.
Ufafanuzi sasa kwenye hapo kwenye hiyo phase.
Kwenye tiba hiyo fezi ya tiba asili, huyu ukimwangalia ni kondoo kama kondoo, lakini kwa watu wenye macho watatu kwenye tiba wanaona hili ni jini. Hili ni jini na la toa tiba, ila lasaidia mno kwa sababu mnasikia barabarani kila siku maajali. Zile ajali mara mnasikia kuna chunusi, kuna nini, kuna watu wametega, ni majini yanaangusha watu. Kwa hiyo huwa anamtumia huyu kwenda kutoa vile vitu ili asubuhi wanadamu wawe salama.
Ni lini ambapo ulianza kuambatana na huyu kondoo?
Huyu kondoo toka akiwa amezaliwa, ana siku ya tatu nilikuwa naambatana naye.
Alizaliwa lini?
Leo ana miezi 13 na siku kama 18 hivi. 18 kama 13 hivi. Miezi 13 ina maana ana mwaka mmoja na mwezi plus.
Kabla ya hapo ulikuwa na unaambatana pengine na mnyama mwingine?
Wanyama wapo kijijini kule kwenye asili na njiwa. Njiwa nikifika kule wanapanda mabegani. Ila pale nyumbani pia na kuku. Na kuku wanne na wenyewe ni hivyo, natumia tiba kwenye kuku na njiwa.
Namna gani ambavyo huyu kondoo anakusaidia kwenye mambo yako binafsi?
Mambo binafsi. Mambo binafsi mimi hanisaidii, ila anasaidia kwenye tiba kwa sababu mimi nimekamilika. Sasa niliwaambia hao wenye utaratibu wa hiyo tiba asili, kwa nini wanadamu wanateseka? Wanadamu wanateseka, kuna wengine wanajua wamelogwa hawaendi kutibiwa. Kuna wengine wanajijua lakini wanaona aibu kwenda. Sawa. Sasa nikaona nikawaambia kwa nini binadamu hao wanateseka, kwa nini sitokee hiki na hiki. Kwa hiyo yuko ndio ikatokea mtu amepata bahati ya kumnusa au ya kumlamba, basi ashukuru ile jambo anakuwa kamuondolea. Lakini kwa macho ya kawaida hicho huwezi kukiona. Watu wenye tiba ndio wanasema kweli ile imefanya tiba au haijafanya tiba.
Namna gani ambavyo jamii inakuchukulia sasa? Kondoo anaambatana na wewe kila
Jamii ishazoea kwa sababu toka amezaliwa anatembea naye, huwa anasafiri naye, jamii ishazoea. Jamii ishazoea.
na hujawahi kupata shida yoyote?
So sijai kupata shida yoyote. Sijai kupata shida yoyote kwenye barabarani, anavuka zebra kama kawaida, taa zikiwaka anasimama, tunaendelea kutembea. Hata pale uliona kuna saa tukisogelea polisi nikisimama na anasimama.
Vyakula anavyokula
Anakula vyakula, nyasi ndio chakula chake kikubwa, maziwa, mchele anakula, unga analamba. Unga analamba, lakini anakunywa soda, sawa, anakunywa soda, anakunywa kahawa, anakula kashata, supu zote anakunywa kasoro, yani supu ya mbuzi anakunywa, ya ng'ombe anakunywa na ya kuku anakunywa. Nguruwe hapana, kwa sababu ni haramu, naye nilimharamishia hicho. Lakini ya kondoo akinusa hali, kwa sababu anajua anajitafuna mwenyewe.
na pengine huyu kondoo ni kondoo ambaye huwa analeta shida yoyote, huwa analala katika mazingira gani?
Analala kwenye zizi, kwenye nyumba wana zizi wako watatu, wana zizi lao.
Na ukiamka unaamka naye popote?
Nikiamka na wanaofunga ndio hivyo, akikimbia siku nyingine natembea nao, lakini huwa sipendi kutembea nao.
Ni popote unapokwenda.
Popote nasafiri na gari, nasafiri na nini. Sasa hivi nasubiria nije nipate safari ya ndege. Ndio niende naye pia. Lakini kwenye gari mwanzoni nilikuwa nasumbuka sana na watu makondakta. Oh, kondoo wako nini nini atakunya. Nikamwambia jamani, huyu kondoo hebu mfanyeni mnachokifanya. Kwa hiyo kondakta akisema kuchimba dawa na anateremka anachimba dawa, tunaingia.
Labda pengine akiona hatari ama akinusa hatari, ni respond gani ambayo huwa anaionyesha ama huwa anaonyesha nini?
Yeye huwa anachezesha mkia mara tatu na masikio mara tatu.
Hakimbii?
Anachezesha, hapana, hapigi.
Hapigi mtu?
Anachezesha mkia mara tatu na masikio mara tatu, mimi hii pete inakuwa inabana. Hii pete kibana najua pale kuna jambo.
Kuna jambo.
Nikishajua kuna jambo maana yake natakiwa nilitatue. Lakini kwenye kulitatua huwa namtumia yeye zaidi.
Pengine tangu ameanza kumtumia huyu kondoo, ni mabadiliko gani ambayo umeona?
Mabadiliko nimeona mengi sana kwa wanadamu. Ikiwemo kule kijijini huwa mvua zilikuwa zinanyesha, unashangaa mvua wingu limetanda alafu pale hakuna watu wanakula njaa. Lakini kwa hili maana yake anafanya mapozo.
Okay.
Hii slogan iliondoka ya Nabii Abrahamu alivyomtaka kumchinja mwanao pekee, ndio maana tukaambiwa kondoo. Sawa? Sasa ndo kule kule mimi napooza sana na kondoo. Natumia tiba yangu natumia kuku, njiwa, kondoo. Kila laana yoyote.
Pengine huyu kondoo tuseme ndo ameaga dunia, kuna mwingine tena ambaye ataibuka?
Wapo kila huyu kondoo na kondoo jike wengi. Kwa hiyo kila jike atakayopandwa na huyu na yule anatoa tiba. Ila huyu akipandwa wa kwako na jike wako kule hatoi tiba.
Na kondoo na mke. Kondoo na mke ana familia
Kondoo ana mke, yani jike aliyoko pale, maana na kondoo jike. Kwa hiyo maana yake pale mimi na kondoo zaidi ya 600.
600.
Wako kwenye zizi kule. Maana nikifanya tiba mapozo, gharama yangu utanipa pesa lakini utanipa na kondoo. Nikichinja moja na kule nafuga wawili. Kwa hiyo na boma kondoo.
Una familia ya watu wangapi?
Mimi na familia watoto wanne.
Okay.
Watoto wanne wake wawili. Ila nilichelewa, mtoto wa kwanza yuko chuo kikuu mwaka wa 4, mtoto wa pili yuko chuo kikuu mwaka wa kwanza, mtoto wa tatu yuko la pili ambaye ndo anamchunga yuko ndo nikisafiri anaitwa Shamsa. Na mtoto wa nne ndo ana mwaka mmoja na miezi miwili. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na habari ya tiba. Kwa sababu kwetu palikuwa pana asili mbili.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.